Okay, e bwana, sakata la Dogo Pateni kufanyiwa unyanyasaji na presenters wa Mjini FM, Dogo Elisha limemfikia moja kwa moja na yeye amelivaa kwa miguu yote. Amesimama kidete pale mbele, amekwenda kunyoosha maelezo juu ya lile tukio ambalo limetokea. Dogo Elisha anasemaje? Dogo Elisha anasema kwamba wasanii wa Singeli wanadharaulika sana, wanachukuliwa si kitu katika jamii ambayo inawazunguka. Watu pekee ambao wanaonyesha love kwa wasanii wa Singeli labda ni wauni ama washikaji ambao wako mtaani wanaonekana wamepoteza dira ya maisha, lakini watu wengine wanachukulia wasanii wa Singeli ni wasanii fulani ambao hawahitajiki katika jamii yetu. Sasa hiki kitu ndicho kilichowafanya wa presenters wa Mjini FM kumfanyia kitendo cha unyanyasaji Dogo Pateni. Kwanza wamemchukulia ni mdogo wao, lakini kingine wamepoteza ile heshima ya kusema kwamba wanafanya interview na msanii mkubwa ambaye hivi sasa anafanya vizuri na mwenyewe pia ana fan base kubwa ambayo inakaa inafuatilia kila kitu. Huenda presenters wa Mjini FM wangefahamu thamani ya Dogo Pateni, basi na wao wangeendelea kujiongezea fan base kubwa juu ya mahojiano ambayo wamefanya na Dogo Pateni, lakini wao wamemchukulia kama dogo, wamemchukulia kama si kitu kwao, basi wakaamua kumjibu ama kumfanyia interview the way wao wanahitaji. Kwa hiyo presenters wengi wanatakiwa waheshimu kazi ya kila mtu, especially wasanii wa Singeli tunatakiwa tuheshimiwe. Dogo Elisha anasema kwamba hata mimi kipindi naanza mziki nilishawahi kufanyiwa interview na presenters fulani fulani na wahifadhi majina yao, walishawahi kunifanyia unyanyasaji ambao sikuupenda, lakini kikubwa ni kufocus kwenye mziki. Kwa hiyo Dogo Pateni, usije ukakata tamaa, fanya mziki wako, present kitu chako kwa fanbase yako ambao wanakaa wanakuzunguka, kwa sababu una wazazi, una ndugu jamaa na marafiki ambao wanakaa wanasubiria huduma yako. Wewe wanakutegemea, wanakuona kama inspiration kwao, lakini pia wewe utawapa mwangaza vijana wengine ambao wanakuja nyuma kufanya mziki kama unaofanya wewe. Dogo Elisha bwana amemalizia na kusema kwamba wasanii wa Singeli tunatakiwa tuheshimiwe, lakini pia wasanii wa Singeli tunatakiwa tupendane ili tupate kufikisha mziki wa Singeli pale unapotakiwa. Mziki wa Singeli si mziki wa kiuni, ni mziki kama miziki mingine. Hivi sasa watu wanaimba maisha ya kweli. Tumetoka kwenye masuala ya kuchomoa mapanga, kuiba simu, kutaka nini na nini na nini. Hivi sasa mziki wa Singeli ni mziki ambao unafanya vizuri, mziki pia ambao unaelimisha. Kwanza theme yake kutoka kwenye uhuni mpaka kufikia kwenye burudani ni tayari umeshapiga hatua na watu wameshaelimika kwamba Singeli sio uhuni. Naam, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kama ndio mara ya kwanza unaungana nasi, haujachelewa. Cha kufanya gusa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupokea taarifa, notification na update zetu zote tunazozifanya kila siku. Lakini usisahau kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki ili wapate kujua nini tunawasogezea kila siku. Endelea kutufuatilia kwa taarifa za uhakika. Asante.